Jipigie makofi. Na salamia jirani yako, mkaribishe. This is the only place ambao unaweza kuwa happy. Na mtu aone at least smile yako. Si ulibrush asubuhi ama hujabrush? Mdomo iko na shida. Eh? Uko sawa? Smile. Hadi umekunywa chai. So you have just to be happy. The only place ambayo uko free kukua na furaha ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kule nje vitu ni mingi. Kama vile nimesikia kiongozi wa ibada akisema, mpigie makofi. Ati mtumishi aliniambia, oh, mimi najua tu kupreach, I don't know, tutafanya everything. Bwana Yesu asifiwe. In fact, wale ambao walikuwa wana preach watarudi kwa kuongoza ibada, wale ambao walikuwa wanaongoza ibada watarudi kwa kupreach, ili jina la Mungu wetu liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Alicia makofi. Yeye ako kama mhubiri Jambi, anafanya zote. Jambi alisema mimi nafanya pande zote. Na Alicia ameshazaa. Pia anafanya pande, ana praise, ana worship, anaongoza ibada, ana preach, anaosha vyombo, anafanya everything. Anafua, anaosha choo, all purpose. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Edu makofi. Appreciate Edward. Unaweza amka saa moja alafu kuja worship. Hiyo masaa sauti bado sijui na iko wapi. Yake imeingiana na drum na piano. Bwana Yesu asifiwe. Alafu napenda vile yeye ana worship. Atafuti wimbo. Unajua mtu ambaye anakuja kutumikia Mungu, you have vitu zote. Akitoka hapa si ati bado tunangoja. Unajua wakati mwingine wenzetu wanatuambia ambia Mungu jambo. Sasa anawaza ni wimbo gani anataka kuleta. Just tell God something. Wimbo zote zimepotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtumishi yeye akitoka kwa hii anajua anaingia kwa gani. Bado yenye inaingia na piano. Haleluya. Mungu akubariki na akutendee mema. Bwana pewe sifa. I can see we are doing better. Na Mungu anatutendea. Na wanarika wameabudu Mungu, wamepraise. Wapigie bado makofi. Unajua hii ibada ni ya wanarika, lakini sisi tutadominate. Pius, kwa vile wanarika wanataka kuacha hii ibada ili sisi tunyakue. Na sisi ni kina nani? Tutanyakua. Bwana Yesu asifiwe. Because some of these things ambao mnafundishwa sisi tulilack. Na Mungu ni Mungu wa second chance. Yes. Ametupea ili tukuje tubarikiwe. So be serious. Mungu anasema tafuta, Biblia inatuambia tutafute Mungu wakati bado tuko na. This is a chance ambaye askofu alikaa chini. But the way kama saa asubuhi tulikuwa tunajiprepare for worship. But then tukaona tupea wanarika hii ibada. Kuna siku Mungu atakuuliza, mlipewa saa mlikuwa mnafundishwa vitu mzuri mzuri, where were you? Bwana Yesu asifiwe. Because this is the opportunity ambayo unaweza chukua ili you shape your future. Bwana pewe sifa. Na ni Mungu amekutengenezea. Sio mtu mwingine. Mungu amekutengenezea this opportunity, uamuke asubuhi, ukuje machoni pa Bwana ili Mungu akutengeneze. Ukuwe mtu ambaye amekamilika kwa jamii. Praise God. Hata Mungu nimesikia akituambia tunafaa tudumu kwa maombi. Kwa hakika hata kwa ile tu ambayo ilitendeka pale utumishi, Nashukuru Mungu kwa sababu kuna moja ambayo licha ya wote tuliona kwamba rip, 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 there is one girl ambayo niliona akipiga picha na babake ya kwamba alikuwa analala na akaamuka na akaponea. Yes. Bwana Yesu asifiwe. You will not die a shameful death wakati unatumikia Bwana. 91 inatuambia aje? Maelfu na maelfu wataanguka, wataangamia. Yaani hata si mbali kwa mguu, na wewe utabaki kama unashuhudia. Ule msichana ametoka na imagine wale ambao walikuwa macho waliangamia.
Lakini yeye alikuwa analala. Roho Mtakatifu ikamwamsha, akamwambia it is time, wake up, you are not perishing now, you still have a mission. Bwana Yesu asifiwe. Wacha upinzani wafanye kazi, our enemies, but those who trust the Lord watasimama kama milima. Sina uoga Millicent. Wakati nimejua my mission, wakati ninajua kile nina, unajua, you know where you are from, you know what you are doing, you know your purpose, you have your vision and you are focused. Why should the devil kill you? Why? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ambayo nimesimama hapa leo hii ninaweza simama na hubiri injili na imizana nafanya kazi ya Mungu. I was to die in my youth age. Lakini Mungu alijua ya kwamba kuna mission na mimi, akanirehemu wakati kolera ilikuwa. You don't know about cholera. Enda uisome, inaua. Inaua kuua. Ilinishika na nikaponea because Mungu alijua ya kwamba niko na. Bwana Yesu asifiwe. But ukikaa tu, you will die. You will die. So let us pray. Leo nataka niongee na wanarika wale ambao Mungu amewaleta ili tufundishane. Baadaye tutashukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. My topic is grow where you are planted. Grow where you are planted. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokuwa na mbegu, mahindi, maragwe, waru, njugu, sukuma wiki, cabbage. Haleluya. Haezi amuka tu na aende apande. Lazima ajue mahindi nikipanda hapa itamea na itanawiri. Praise God. Maragwe nikiweka hapa itanawiri na itanipatia faida. Na hata hii cabbage ninapopanda hapa nitapata faida. Bwana Yesu asifiwe. So lazima uangalie ile mchanga ambayo iko sawasawa na mbegu ambayo uko na. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi panda njugu pahali unataka kupanda cabbage, sijui kama zitaendana. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu tulifanya kwa agriculture long long time ago, na tulikuwa tunaambiwa ukichukua seed kama mahindi unaambiwa hii mahindi inafaa igrow kwa soil ambayo iko namna hii, these characteristics. Bwana Yesu asifiwe. So huwezi amuka tu uende upande mahindi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. That is you farmer. What about God ambaye alituumba? Hesabu alikuwa anasema loamy soil, clay soil, sandy soil, mix. Hallelujah. So I'm talking about our God. Unajua there is something nataka uvute na tushikane tuende na Yesu. Mungu ndiye alituumba. Hallelujah. Mungu ndiye amekuumba, mtumishi wa Mungu mwanarika ambao unanenea siku ya leo. Na there is something ambao watu wananenea ya kwamba background. Mungu ndiye baba yako. Na anasema before uzaliwe alikuwa amefanya nini? Alikuwa amekujua. Do you think angekuweka kwa pahali huwezi grow? Think about that. Angewacha uzaliwe mahali huwezi nawiri. Bwana Yesu asifiwe. If a farmer amejua ya kwamba mimi naenda kupanda mahindi, la lazima mahindi nipande kwa udongo kama hii ambayo iko sawa sawa. What about Mungu? So my topic is grow where you are planted. Tuache mambo ya background issues. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. If you cannot grow where you are planted, you cannot be transplanted. Hiyo umeelewa?
If you can't grow where you are planted, you cannot be, because at the end of the day, you will be transplanted. Because most of us tuligrow katika village. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Na leo uko wapi? You are in the capital city of, ina maana you are transplanted. You have been transplanted. Bwana Yesu asifiwe. If you can't grow where you are planted, you cannot be transplanted. So, you have to grow. You just have to grow where you are planted. You have to grow. Bwana Yesu asifiwe. Some of us, we were in the village doing 1, 2, 3, 4. And then tukajikuta tumepanda gari 360, how many kilometers? 365. Is it? Dereva. Exactly. 365 kilometers. Nisiongelelee wale wanatoka Thika. Naongea na wewe ambao umetoka mbali. Huko Siaya. Bwana Yesu asifiwe. Ile unalala kwa gari unaamuka na bado inaendelea. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So that is where you are planted. But kwa vile you are growing, ulikuwa transplanted hapa Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. So kama hauke grow huko, hata ukikuja huku umekuwa transplanted, there will be no profit. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Grow where you are planted. Wacha kuongelelea background. Ha? Mimi nimependa kusikia mafundisho. Na kuna mtu alifundisha ya kwamba if you are still talking about your background at 35, you are the background. You are the background. Because hata watoto wako watakuja waseme background yako ilikuwa mbaya. At 21, mwanarika, unafaa uwe umeshabadilisha hiyo background. But nowadays tuko na wanarika ambayo at that 21 bado analala kwa nyumba yao. Hajawaza. Bwana Yesu asifiwe. This generation we are having, the Indomie generation. Analala vizuri, Pius atalala kukuliko. Analala vizuri, ajifunike. Saa 6 bado mtu atajisikia. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ni mtu ambaye anaongelelea background. Changing the background how? Bwana Yesu asifiwe. Yaani you are 21, you are sleeping in your father's house mpaka saa 6, yeye ambaye anakulea aliamuka 5. Kama ni wa Gikomba amesharudi, kama ni wa Marikiti ashaleta mboga. Bwana Yesu asifiwe. And then you wake up comfortably ya kwamba daddy, pesa ya breakfast. Shame on you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, we are not training watu ambao ni wakuregarega. Think up, nani? Alicia, you're very beautiful. Ambo. Bwana Yesu asifiwe. What comes in your mind? I know you are still going to school. Bado unasoma. Ni sawa. Ni sawa unasoma. But how do you just sit and sleep mpaka saa 6? Mpaka uamushwe. Na hata bado hapo kukuamushwa bado na nguruma, kuna kango ngurumo ingine uko nayo. Are you really going to fight this background of yours? Because most of our backgrounds, they are not good. I thank God kwa wale ambao wametoka kwa backgrounds ambao ni mzuri mzuri. But even if it is like that, are you going to be able to maintain the good background ambao ulipewa na wazazi? Bwana Yesu asifiwe. I want us to refer to the story of Joseph. My topic is grow where you are planted. You know, in this generation ambayo tuko sahi, it is rare. Yani ni ngumu kabisa kupata mwanarika ambaye anajimanage. Mimi ninapotembea nikipata mwanarika ambaye ameweka mayai yake anauza mandazi, huwa nawaombea. Naambia Mungu bariki huyu mtoto. Muonekanie. Kwa sababu Ukipata mwanarika ambaye amejikeep busy, at 18 amemaliza form 4 na anataka kujimanage ya kwamba wacha niweke biashara kuliko kukaa chini kuingia kwa TikTok. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaombea kila mara ninapopita mtu kama huyo nasema Mungu mtendee. Na najua Mungu anamtendea. Kwa sababu utapata kama mwanarika kama huyo ama mwanarika ambaye ameshajipeleka, amefungua biashara, watu watataka kuuliza na huyu ni mtoto wa nani? Because it is rare. Like hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Most of youths wanatoka kwa very bad backgrounds but they don't want to change. Ile ambayo wanapata ya hand to mouth imewatosha. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka ikue hivyo. And baadaye wanataka kulaumu wazazi that we came from a bad. Unajua hata kama ilikuwa a bad background. For example, mimi nilitoka kwa background ambayo mimi college ndio niende nifanye my diploma course in social work and community development, nilijipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Because nilielewa my background. Ningekaa chini ningoja kwamba my mom hatakuja ama my dad will come, nilikuwa naona other siblings. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah church. Hallelujah wanarika. Nilielewa background yangu Viki. I struggled ili nimalize form 4. In fact, my form 1 nilijoin second term. That is when I joined form 1. Bwana Yesu asifiwe. Na bado haikuwa rahisi. Skati yenye nilikuwa nayo ni ile mama yangu alikuwa anaenda nayo na ikaona iko kala yenye inafanana na ya shule. Navy blue ya Ongalo Secondary School, sasa hii wanaita Tom Mboya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ikatengenezwa, nikanunuliwa zile pumps zilikuwa juu juu juu. Baba yangu akakata na musu, inaitwa musu mwenu. Tuliomba. Na ujue ni second term na bado things are not working. Sasa baba yangu alikuwa akakata na ilikuwa hacksaw ama nini? Ikakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikapelekwa shule. That was mine then. Bwana Yesu asifiwe. That was my nilielewa sana. Katika hiyo hali nilikuja nikasoma. Mimi before everything iendelee, mimi Nairobi nimeingia kama nimeanza kulipa kodi ya nyumba. I have my relatives but they are not willing. That is my background. I don't want siwalaumu. Bwana Yesu asifiwe. That was my background. Praise God. Mwanarika, hello. Sasa sisi tumeshaletwa pahali Mungu anatuongelesha. Na bado unaona mwanarika mzazi kama hayuko. Mzazi ni background yako unaona, but you are also going on that background. You are also unatengeneza background yako ambayo pia ni mbaya zaidi. Kwa sababu saa hii nikikosa kukuja church, ati pia unasikia ati Chris anasema ati nililala sana. Sasa sikukuja juu mama hakukuwa niamshe. Nani anaharibu hiyo background zaidi? Bwana Yesu asifiwe. That's why mimi nikitoka namwambia Chris nimetoka ni saa 12:30, jipange. Sisumbuani na yeye because pia anatengeneza background ya Bwana Yesu asifiwe. So kwa nini ninakuletea background yangu? Chris hawezi compare background yake na yangu. They are very different. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana yeye ako in a better chance ya kutengeneza. Do you know me, I'm growing here, Millicent. Nimeenda shule term 2 na kuja pale, I'm trying to make up things. Then nikimaliza form 4 nakuja kazi, naanza kulipa rent. Katika hiyo hali nasomesha my follower ambaye ni Judy na ule ambaye anamfuata. I have a responsibility. Wanarika wa sahi kuambia mizigo kama hiyo sikae. Bwana Yesu asifiwe. And I know of one ambaye alikuwa anakuwa watchman usiku, mchana anaenda shule day, and that man made it in life. So, what background are you talking about?
Come up, tell us about this your background. Yenye inaweza kulimit kufika pale unataka kufika. Bwana Yesu asifiwe. Alicia ni gani? Because ukisikia ushuhuda ya mom, is it the same as yours? Is it the same? Very different. In fact, umeshapiga hatua, umepita pali yako. So, will you in 20 years to come, ama in 10 years to come, still talk about, I have a poor background? You are the poor background now. Bwana Yesu asifiwe. We all know the story of Joseph. Bwana apewe sifa. Tunajua, wanarika. Tunasoma Biblia. Joseph alikuwa mtoto wa nani? Alikuwa mtoto wa Chris ni mtoto wa nani? Jacob. Walikuwa wangapi? They were 12. And alikuwa mtoto wangapi? Aha. Joseph alikuwa mtoto wangapi? Hatujui? We cannot know. Background. Pia hiyo ni background. Pia hiyo ni background. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo sio background. Hii ni study your Bible and know your Bible well. The last born of Jacob alikuwa nani? Benjamin. Hiyo nayo unajua. So tukisoma story ya, hebu let us read from the book of Genesis 37 kidogo tu. Upate introduction ndio ujue, but nakupatia homework ukitoka hapa uende usome hiyo Biblia. Soma kwa haraka sana.
Joseph, the story of Joseph from Genesis chapter 27. It's from chapter 37. The Bible says,
7:5.
okay, 37:5. The Bible says, "Now Joseph had a dream, and when he told it to his brothers, they only hated him more.
Yeah.
He said to them, 'Hear this dream which I have dreamed. Behold, we were binding sheaves in the field, and my sheaf arose and stood upright, and behold, your sheaves gathered around it and bowed down to my sheaf.'"
Aya, ruka Genesis 39 2.
Genesis 39:2, the Bible says,
Tusoma tu mpaka 6.
"The Lord was with Joseph, and he became a successful man.
Yes.
And he was in the house of his master, the Egyptian, and his master saw that the Lord was with him, and that the Lord caused all that he did to prosper in his hands."
Amen.
So Joseph.
Amen. Si hapo umeshaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Background ya Joseph haikukuwa mzuri. It was very bad. Eh? Ni mtoto ambaye pia aliachwa, si ndio? Akiwa mdogo. We hata si yatima na you talk about background. Bwana Yesu asifiwe. Akawachwa na wandugu wenye akiona ndoto hawataki. Hawa wandugu wameenda wakamuuza. Na kumbuka alikuwa the favorite son of the father. Bwana Yesu asifiwe. We unatoka kwa kupendwa unauzwa kwingine. Bado alideliver. Bado alipendeza Bwana. Grow where you are planted. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi toka ati mtu umempenda last born then anatoka all of a sudden ameuzwa, na kule ameuzwa pia bado alipendeza Bwana. The Bible ambayo tumesoma ya mwisho inatuambia kwamba huyu aliona kwamba alikuwa na mcha Mungu, alikuwa amependwa na Bwana. So the favor of the Lord ilifanya pia kule akapendwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bado alikuwa transplanted from kwao pahali wale hawako wanampenda. Naona ndoto wanasema, so unafikiria we tunaweza kukuinamia. Another lesson ambayo tuna learn then ya kwamba sio kila jambo unafaa useme.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kila jambo unafaa. Kuna baadhi za vitu unanyamazia. But this guy was very innocent na Mungu alikuwa na yeye. Anasema ndoto, eh? Siku ingine wakamchukua wakamuua, wakamuuza. Wakachukua nguo zake wakaenda wakadanganya baba yake ya kwamba pengine amekuwa, wanajaribu kumtoa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. A very hostile environment, hostile background. Lakini alikuwa ametulia. Do you know hatujaona pahali Joseph alinungunika ya kwamba oh, mimi mandugu zangu hawanipendi, hawanitakii mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa very innocent. Katika hiyo hali yeye tu anaenda wanawaangalia tu. Wakishawaangalia wanamuuza, anaenda tu. Hata hakufight awaambia kwamba kwa nini mnaniuza? Why? Nimefanya nini? Yeye anaenda tu kwa sababu tayari alikuwa amejielewa. Bwana Yesu asifiwe. Grow where you are planted peacefully. Wacha kucomplain. God, nimesema kama a farmer knows where to plant a seed to grow, God is never confused to put you in that family, in that background, in that situation ambayo you are. Trust God for the process. Bwana Yesu asifiwe. What we do, kwa nini tuna fail? Tunaenda na mawazo yetu, tunasahau ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kuja kutujenga, kutufikisha kwa ndoto zetu. Once you trust God, tulia na ungoje Mungu afanye na wewe. Some of us tunalalamikia shida zetu, but people of nowadays, they don't want problems. Hawataki malalamiko mingi. People want solutions. Bwana Yesu asifiwe. So mtu anafikiria ninapojielezea background yangu, vitu zote ambazo zimenitendekea nitapata favor. Hautapata favor. When you go somewhere kufanya kazi, please onyesha your skills. Don't tell people about your problem, because all those people who are there, they all have problems. They are looking for solutions. So better you have a single solution for one, hiyo itafanya Mungu akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Don't tell, don't, eh? When you go in a marketplace, don't sell your problems, sell your skills. Anaelezea sisi tunalalanga njaa. Hata sijui baba yangu, sijui nini nini, mama yangu. People are having problems more than that. Bwana Yesu asifiwe. What skills do you have to solve people's problems? Hallelujah. From the story of Joseph, tunapata ya kwamba hata vile alikuwa amewekwa pale kwa Potiphar, skills zake ndio ilifanya akaepuka. Nowadays when you are being told you are beautiful, you are handsome, hiyo imekuua. You are dead. Bwana Yesu asifiwe. The Bible tells us that this guy was very handsome. He was very handsome. Na ndio ule alikuwa anamfuata ili haribu nyota yake. Na by the way, kuna kitu imeenda viral kwa social media. A beautiful lady, a 31-year-old, alilala na ali have intercourse na mzungu. From there aligeuzwa kwa shosho wa 81 years. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Life is spiritual. Eh? Life is really spiritual. Bwana Yesu asifiwe. He was very handsome. Na hakusema hii naanguka nayo. Hakuanguka nayo. Aliepuka. Akasema I know. I know my mission. Siishi hapa. No man, sahi kwa hii dunia ya sahi sijui kama kuna mwanaume kama huyo ana exist. May God bless that man pale yako, kama anaweza tokelezewa na mama ambaye amejivaa, amejiosha vizuri, amepaka mafuta na anamwambia kuja na bwana yangu hayuko. Mungu abariki huyo kama bado ana exist. But kwa ile enzi tulipata Joseph. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu wakati pia aliepuka hii, eh? Grow where you are planted. Please grow. Alipata trust kwa king. Madui wa kwao wale walikuwa wanajaribu kuoka. Alipoponyoka alikubali kuenda cell, hakujitetea. Aseme I was innocent. No, hakuna pali tumesoma hiyo. Bwana pewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
And going to jail, eh? Akifika pale, hakusema mimi niliuzwa, oh, mimi ni slave, nilipokuja huku nikapelekwa kwa mfalme, pia bibi wa mfalme hakusema hiyo. Where tunakuja kujua Yusufu ni wakati anatafsiri ndoto, anaonyesha skills. Bwana Yesu asifiwe. Na imagine the skills ambayo alionyesha pale gerezani ndio ilifanya mfalme wakati aliona ndoto, hata wale aliwakalimania ndoto hawakumkumbuka. Alisema please mwende mnikumbuke. Walienda wakasahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe. But your skill will locate you. Kuna saa mfalme sasa akaona ndoto ya ajabu. Ana huyu sasa ndiye anakumbuka, oh, there was mtu pale. Bwana apewe sifa. Na anaitwa sasa, anakuja anapewa cheo. Your skills. Wacha kusema pale kwa gereza hakuambia wale watu ati nimekuja hapa kwa sababu gani. Maybe alikuwa naomba Mungu akijua ya kwamba God, najua utanitoa mahali hapa. I have a big mission. I'm going to grow big. Bwana Yesu asifiwe. Haya vitu zote zinatandika kwa maisha yangu ni kwa sababu shuhuda yangu bado unaandaa. Don't complain of what is happening to your life. Mwanarika. Bwana Yesu asifiwe. Work hard. Kwa nini unatafuta marafiki ambazo wakusaidie na mawaidha? Why do you want to blame your parents? Bwana apewe sifa. Don't blame anybody. You can make it in your background. Silaumu mtu. Yusufu, Biblia ya mwisho ambayo tumesoma ni ya kwamba alipendwa, alipata favor, na hiyo favor ilitembea na yeye. You can read that story. It is a long story but very, very encouraging kwa mwanarika kama wewe ambao anataka kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Don't blame your background. You are here so that God can lift you up to another level. Haijalishi unafanya nini, bora umefocus and you know God. God will challenge. Yeah, the challenges you are facing, you are facing them so that ukuwe na ushuhuda. You can encourage. Sio ati uzame hapo. Bwana Yesu asifiwe. By the way, mimi sitarajii mwanarika ambao Jennifer, sitarajii ati hapo mbele bado utakuwa na ushuhuda hata mama yangu alikuwa Natarajia kunisikia ushuhuda ya kwamba you have changed the situation. If you are 35, hata kama mimi mama mzee hivi and I am still talking about kwetu kulikuwa na ABCD, I am that background now. Because watoto wangu pia watakuja kunipoint. Mama yangu hakufanya hii na hii. Bwana Yesu asifiwe. Alipata favor. Watoto wao wakakuja. Wale ambao walikuwa wanamuongelelea vibaya bado walikuwa wamewabeba. Ati do you think sisi tunaweza kukuinamia? You are still growing under circumstances. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye hakujibu hiyo swali. Jua kuelewa maana ya ndoto. But if you walk with God rightfully, ukimcha Mungu, uache ukora, God will lift you up. Bwana Yesu asifiwe. Most of wale watu ambao wakujua walianza on a humble, very humble background. Very humble background. Na Mungu aliwainua. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kataa. Kataa kuongelelea background. In fact, it should not even be in your mouth right away. Because you are serving the living God. You are serving a living God. Whatever happened to your mother, they happened. They happened. They happened, not you. Bwana Yesu asifiwe. Whatever happened to your mother, they had happened. Not again to you. You can make a better future for all of them. Wote. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikaa pale. Ndoto yake, skills ambayo alionyesha kwa gereza. Most of us tukiwa gerezani we do talk a lot of vitu ambazo hazi make sense. Yeye alisema hii ndio kitu niko nayo. What do you have at hand? Ni nini mwanarika uko nayo? Hata kama unakuja hapa unachezea Mungu, unaomba Mungu, unasimama kwa madhabahu, unafundisha, what do you have?
Hiyo ndio kitu ambayo itakurehemu. Hiyo ndio skill ambayo hata ukitoka unaenda KU, that is what you should tell people. Hiyo itakulocate. Most of people ambayo wameinuliwa, wamebarikiwa, wanafanya kwa big offices. It was not because job was advertised. Ati kazi iliadvertisiwa to ukapply for a vacancy, inakwanga you are with somebody, but the way you behaved, anakukumbuka. Anasema ya kwamba sasa njoo, I know of somebody ambaye anaweza kukufikisha mahali, ambaye anaweza fanya this job vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. The opportunities were not advertised on social media. Wengine walikuja, walipigiwa simu, oh, fulani uko wapi? We were with you some time back and you are really very good. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na kiherehere hautapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Behave well. A character is not inherited, a character is built. You cannot inherit character ya mama yako kama alikuwa wa kelele. How do you inherit that? But you will inherit it ukikataa kutoka kwa hiyo background. But if you choose to move in the path of the Lord, Mungu atakupea. Si umeona watoto wenye wanasemanga, ah, huyu mtoto akai wa hiyo boma. Huyu ametoka tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. So character is not something you want to inherit. Ati your mother alikuwa anauza chang'aa, so wewe uuze chang'aa. You can do better. Bwana Yesu asifiwe. Kama mama yako, mimi mama yangu ameuza mgongo wazi. Na tumesomeshwa nayo, tulikula vizuri sana. Sasa mimi siwezi tokelezea ati nataka kuuza mgongo wazi. Bwana Yesu asifiwe. That was my mother. Hallelujah. Chochote ambayo ilikuwa inafanyika pale, what you should inherit ni kile ambacho ni mzuri. But these bad, bad ones, tuachane nayo. You cannot inherit. Ati walikuwa wanapika pombe, then your generation inataka kukua kwa pombe. But you know, secretly we are inheriting these things. Secretly. Unakuta kuna boma ambayo watoto walilelewa na pombe na bado inaendelea na wameshakuwa wakubwa. And then ukikuja kwa nyumba yako unakuta ya kwamba bado mume wako hakuwa anakunywa pombe, ameanza kukunywa. Na watoto wako wanaingililia hiyo pombe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Grow where you are planted. If you can't grow where you are planted, you cannot be transplanted. Praise God. Toka hapo by force, by fire, with God. Eh? The Bible tells us that I can do all things through Christ who strengthens me. Sio ukoo wako, sio baba yako. Mi wanarika nataka ni kuwaongeleshe like you are alone in this world and you have to grow. Imagine where you are seated, you just wake up and find that your mother is not there, your father is not there, and you have no relatives. Will you die? Will you die? Utakufa? Bwana Yesu asifiwe. You will have to find ways to survive. So don't overdepend. Don't overdepend. With God, all things are possible. Bwana Yesu asifiwe. So I want you to be people ambao wako very mature. As long as they are fathers, we have parents, they are caring. Eh? And let us also tuonyeshe side ingine yetu ya kwamba we are also working hard. The same way nilikuwa brought up, sio the same way Chris na kina Seli wamekuwa brought up. They are better off. Bwana Yesu asifiwe. While I was struggling, nikitoka shule niende nifanye biashara kwa hoteli ya mama yangu, ananilipa 20 bob. Eh? Na unajua pale ilikuwa kwa beach. Nalipwa 20 bob per day. So mtu alikuwa anamsaidia kazi anamwambia wakati huyu mtoto amefunga shule, please tulia, nimlipe hii 20 bob ndio itakuwa pocket money yake ya kuenda shule na kufanya shopping. That was me. Bwana Yesu asifiwe. The rest, hao watoto wangu naona wanaingia hivi wakitoka shule na wanaandika list. Wanapatia baba yao. Bwana Yesu asifiwe. So you hatuwezi kuwa the same. So you have to come up, Alicia, the way mama ali struggle sio the way, sio vile uko sahi. Si ndio? So hii story ya background iishe.
To focus kujenga vitu ambazo zitaleta faida kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Don't blame your parent, you don't know kwa nini ako hapo. Usiwalaumu. Instead, wanapoona kama mna grow wanajitia nguvu. Wanasema at least mtoto wangu anajaribu, ana try. Anapokuja kwa maombi anakuombea, anakupea back. Bwana Yesu asifiwe. And the last Bible, Jeremiah 29:11. Just read it.
Jeremiah 29:11.
Yes.
The Bible says, "For I know the plans I have for you, says the Lord, plans for welfare and not for evil, to give you a future and a hope."
Amen. That is the plan the Lord has for you. To give you hope and a future you hope for. That is when you are in God's agenda. Bwana Yesu asifiwe. Obstacles presents opportunities. So usiseme ya kwamba Mungu anakupunish. You are being molded. Mungu bado amekupenda. Hiyo Biblia tuwezi vuta. I have good plans for you. Hiyo Mungu hakuwa anasema ati kwa yatima, kwa wale wamewachwa. The Bible is for us all. Bwana Yesu asifiwe. So mwanarika, Jeremiah 29:11 inafaa ikuwe misingi yako. Unapotembea, unapoamuka, haijalishi what situation inakuja. Let us stop being lazy ya kutafuta uso wa Bwana. Tafuta Mungu. This is the right time ambayo you can change that background. Bwana Yesu asifiwe. Usiregerege. Urudi nyuma ati so things they are zinakuwa difficult ili wewe uhitimu. Obstacles are si useme na nguvu, kwani mko na shida gani? Obstacles represent opportunities. So wakati unapokuwa na obstacles, mimi I passed through a lot of challenges, but here I am. I'm lifting the Lord high. Singefika mahali nimefika kama sio Mungu. Lucky are you people ambao mmejua Mungu mapema. Simusome Biblia yenu. Simutumikie Mungu. Simutafute uso wa Bwana. Because Mungu anakuwazia tu mema when you are on his purpose. Si ni ukweli? Huwezi sema uko na bad friends wenye kama wanakuambia utatoka church saa ngapi tuende raha. Alafu unasema Mungu anakuwazia mema. Okay, bado anakuwazia mema but anangoja umake U-turn. But now that you have made that U-turn, si tusherekee Bwana. Si tutumikie Bwana. Si tuchukue mizigo zetu zote tumpe. Then we hope for the best future. Amesema ya kwamba anatuwazia mema. A plans to hope for. The good plans. For you to prosper. Hataki urudi nyuma. Kule wazazi walikuwa wache wakue huko. But we are coming. Joseph alienda alirehemu mji wao wote. Please just sit down and read that Bible verse. Ni kadogo tu, but it will encourage you. Utasema ya kwamba so mimi sina hata background mbaya yenye nanenea. Nani amewahi pelekwa jela hapa? Hujawahi pelekwa jela? Sasa ni background gani ngumu yenye tunasema sana hii njaa tu. Njaa tu na kufukuzwa school fees na kukuja kupata kama rent mlango imewekwa kifuli. That is a big challenge. Hiyo tu. Kuna wale wanajisomesha. I am here, nimejifundisha mimi shule. Nimejilipia my college fees na nimelipia watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na here I am, nimesimama. Na hata hiyo wakati sikuwa nimejua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maybe I was like Joseph, because pia Joseph alikuwa amebebwa tu na Mungu, but alijua vision yake.
Alikuwa anajua pale anafaa afike. Bwana Yesu asifiwe. Nilipojua Mungu nikaongezea, nikasema sasa I have to go far. And that's why I encourage you, work hard. Let your background isikumeze. Let it not tamper with you. Oga safi, vaa vizuri, be clean, be alert, be fresh every day, be happy. Bwana Yesu asifiwe. Sherekea Bwana, the rest will come. Wacha kukuwa na huzuni kila wakati. Usikuwe na huzuni, kuwa na furaha. Umekuja mbeleni mwa Bwana ambaye anaweza yote. Your father and mother wanakuwazia mema, but haiwezi kuwa kama ile ya Mungu. Wanakuwazia mema, lakini at times wanakupiga teke, wanasema unanisumbua na baba yako pia ananisumbua. Bwana Yesu asifiwe. But God ana complain nyingine kando ya kusema kwamba anakuwazia mema ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. May God bless you as you focus. If there is something you need to confess, confess. And you may remain clean. Usikuwe umekuwa bound kwa kitu na unajikaza nayo ya kwamba Mungu atakuja kufanya. Please, we are here ili Mungu atuinue na atutendee mazuri kama vile ameandika kwa Yeremia 29:11 ya kwamba anatuwazia mema. May God bless us.